Tunaenda kujifunza kitu kingine. Kuna taa saba kwenye kile kiti cha enzi. Taa saba sawasawa na roho saba. Ndio maana tulikuwa tunaona kipindi Musa amejenga lile hema kwa maelekezo ya Mungu na jinsi Sulemani alivyojenga hekalu kabisa, tuliona kule palikuwepo vinara saba. Tutasikia makanisa saba kwenye Ufunuo. Tutasikia vitasa saba. Vitasa. Utasikia baragumu saba. Utasikia vitu kama hivi. Mungu alikuwa anaongelea, utakuta hapa anaongelea kila kanisa kuna roho, kuna malaika anayelinda hilo kanisa. Kwa hiyo hizi ni siri ambazo Mungu alitaka tuzifahamu. Alafu pia tutaenda kusoma nanili tuendelee kusoma, tuendelee kujifunza kuhusu mbingu na jehanamu. Ehe. Ila sasa hivi tumeanza na mbingu kwanza. Tusome Ezekieli sura ya 12 mstari wa kwanza. Tunaendelea kusoma na nini? Tunaendelea kusoma Ezekieli sura ya 12 mstari wa kwanza. Utasoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Hapo inamaanisha ni kwamba tuwe na ufahamu wa kimungu, macho ya rohoni. Maana mtu unaweza kuwa unasoma Biblia lakini hauielewi, kwa sababu unakuwa unakaa kama uko kipofu. Lakini ukiwa na ufahamu wa kimungu sawa sawa, unakuwa mtu unayeona. Alafu pia Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 inaonyesha inabidi usilegee, hata kama watu wanakucheka au watu wa nje wanaonekana kama wanakuona watu kama mjinga, kama umefilisika, hauna akili, ila utu wa ndani unafanya upya, maana yake unakuwa unafahamu sahihi juu ya Mungu. Alafu ukisoma Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 32, ufahamu unaanzia kwako, baadaye utasambaa dunia nzima, utakuwa kama mti mkubwa. Ndege watakuja juu yake, ndege kinabii ni roho. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu wa neno la Mungu, zile roho za Mungu zitakuja ndani yako, au sawa kama vile ndege wanavyokaa juu ya mti. Maana wewe utakuwa mti mkubwa, utazaa watu na wale uliowazaa wanazaa wengine, na wale waliozaa wanazaa wengine, uko kama mti mkubwa. Kwa hiyo huduma yako kama ilikuwa ni changa, baadaye inakuwa kubwa, inaijaza dunia nzima, na haya maarifa ndio yatakavyoijaza dunia nzima.